Majina yangu ninaitwa Mchungaji Daniel John Seni, ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Shekinah Presbyterian. Makanisa ya Shekinah Presbyterian yako hapa Tanzania, ambapo mikoa mbalimbali tunayo. Hapa Dar es Salaam mimi ninachunga kanisa la Shekinah Presbyterian Madale, na huduma ambazo tunazifanya ni kupanda makanisa katika mikoa mbalimbali, na hiyo ndiyo kazi yangu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba tunafika katika kila mkoa wa nchi ya Tanzania kupeleka ujumbe wa matumaini, kwa sababu sisi tunapokuwa tunatangaza Injili tunapeleka ujumbe wa matumaini. Sasa nizungumze juu ya Krismasi. Krismasi kwa kawaida, katika tafsiri ya kawaida ambayo imezoeleka, ni sikukuu ya Kikristo ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ndio maana nyepesi sana. Kwa hiyo hatuwezi kutafuta maana tofauti na hii kwamba ni sikukuu ya Kikristo ambayo ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Miaka 2000 iliyopita sisi Wakristo tunaamini kwamba Yesu Kristo alizaliwa hapa duniani, akafanyika mwanadamu, akaishi pamoja nasi, na hiyo ndiyo maana ya Christmas. Lakini kama ningetaka kutafsiri maana ya ndani sana, maneno yale ni mawili, kuna Christ, kuna Masi. Kwa Christ ni Kristo, Masi ni misa. Kwa hiyo tungesema misa ya Kristo, lakini bado nimetoa maana ya ujumla sana ya kwamba ni sikukuu ya Wakristo tukisherehekea kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni tukio kwa kweli la kihistoria tu. Lakini sasa ingawa ni tukio la kihistoria, tunapokumbuka hatumaanishi kwamba Yesu alizaliwa jana au leo amezaliwa. Hapana, Yesu alizaliwa miaka 2000 iliyopita. Sisi sasa mahali hapa kama kanisa la Shekinah Presbyterian tunasherehekea sikukuu hii ya Christmas. Kwanza tumekuwa na semina maalum ya kuwaongoza Wakristo, ya kuongoza washirika kujiandaa kupokea mwaka mwingine mpya. Unajua sikukuu hii ipo karibu mno na mwaka mwingine, kutoka ni wiki moja tu. Kwa sababu hiyo tumekuwa na semina tukiwaandaa washirika waweze kuwa na matumaini mazuri mwaka unaokuja. Kwa hiyo tumekuwa na semina mahali hapa, tumekuwa na mwalimu mmoja mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa ni Michael Mashauri, ni mwalimu mmoja mzuri ambaye ametufundisha haki na wajibu. Haki na wajibu, hata katika nchi ya mambo nafikiri mnayajua. Watu wengi sana wakati mwingine tunakimbilia haki kuliko wajibu. Sasa wengi wanapokimbilia haki alafu wanaacha kutimiza wajibu wao, matokeo yake ile haki yao inakuwa imefanya nini? Imepotea. Na mwalimu huyu kwa kweli amekuwa baraka sana sana sana. Kwa hiyo sasa katika mwaka huu wa 2020, Krismasi hii inatukumbusha na kutusaidia kukumbuka upendo wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu ni tukio ambalo tunakumbuka Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuja hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu. Lakini tukisoma katika Injili ya Luka, kwa kweli Luka aliandika akielezea kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wanyonge hasa. Unajua kila mwandishi wa Injili aliweza kuandika alichotaka, lakini Luka ameonyesha Yesu amekuja kwa ajili ya wanyonge. Kwa hiyo sasa ujumbe huu uwe ni ujumbe kwa Watanzania. Najua mnyonge sio kwamba ambaye hana hela tu. Wako watu ambao wana fedha za kutosha lakini hawana matumaini, wamekata tamaa, hawaelewi cha kufanya. Lakini sasa tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbuka kwamba yeye alizaliwa kwa kuonyesha upendo wake kwetu. Na kwa sababu hiyo tuwe na matumaini, kwa sababu matumaini haya yako ndani ya upendo wa Yesu Kristo. Tunapoingia sasa mwaka huu 2021, tufanye nini? Mimi kwa kweli ningependa kuwatia moyo watu. Kwanza tunapaswa kusameheana. Hiyo ndio jambo la kwanza. Yesu alipokuja duniani, kusudi lake ni kutusamehe dhambi. Kila mtu ni mdhambi, ni mtenda dhambi.
Kwa hiyo tunapoingia mwaka wa 2021 tunapaswa kusameheana. Nimeona namna ambavyo mwaka huu wa 2020 umekuwa ni mwaka mgumu sana. Tumekuwa na matukio mawili makubwa ambayo ni ya kukumbukwa. Kwa mfano, tukio la kwanza la corona. Tukio la corona lilikuwa ni tukio zito sana. Mimi nimekuwa nchini Korea Kusini, nimerudi hivi karibuni Disemba. Kule watu wanateseka, hawana uhuru. Lakini Tanzania yetu tunamshukuru Mungu kupitia rais wetu. Unajua kiongozi wa nchi ni wa muhimu sana. Kama rais angesema tuvae barakoa na tulale ndani, tungelala. Lakini rais wetu Magufuli akasema kwamba hapana, tunamwamini Mungu, tunamtumaini Mungu. Kwa hiyo lazima watu wafanye kazi, lazima watu wajitoe. Ugonjwa huu ni hamna kitu. Kwa kweli katika hilo ni tukio muhimu ambalo tulishinda. Kwa hiyo sasa chochote kile ambacho kitatokea mwakani tuna imani kwamba tutashinda. Lakini tumekuwa na tukio lingine ambalo ni kubwa, tukio la uchaguzi. Masuala ya uchaguzi haya, unajua kila mtu anapoingia huwa anakuwa na matumaini yake. Sasa tatizo la wanasiasa ni kwamba wengine wanapoingia haelewi kama kuna kushindwa. Lakini popote pale unapokuwa umeingia kushindana, kuna kushinda na kushindwa. Sasa kwa nini nimesema tusameheane? Hata wanasiasa nao wanapaswa kusameheana. Haya ya uchaguzi yamekwisha. Miaka mitano inayokuja mbele ya serikali tuungane tu, kwa sababu hatuwezi kukaa tunapingana alafu tukawa tunajenga nyumba moja. Hatutaweza kufanikiwa. Ili tufanikiwe, lolote ambalo limetokea, pengine hujaridhika, aliyechaguliwa unaona sio chaguo lako, lakini kwa kuwa ameshathibitishwa kisheria, sisi Wakristo tunaamini kwamba hata kama kulikuwa na tofauti zile, tunaungana kwa pamoja, tunasameheana. Na katika kusameheana sasa lazima tuonyeshane upendo. Ule upendo wa Yesu Kristo ambao aliufanya kwa kuja duniani, huo huo ndio tuonyeshane sisi Wakristo kama ndugu. Tanzania ni moja, sisi ni ndugu, tuweze kushirikiana. Huu ndio ujumbe wangu wa Christmas ya mwaka 2020 kwa Wakristo wote, kwa Watanzania wote, wa dini zote. Najua wengine wanaweza kusema Christmas haiwahusu, lakini sisi ni Watanzania. Kwa hiyo inatuhusu kwa sababu ujumbe ulio ndani ya Christmas sio kwa ajili ya dini maalum tu, ni kwa Watanzania wote. Asanteni sana.